Tanga oye! Swala la ajira kwa vijana, kama ilivyokuwa maeneo mengine ya nchi na kote duniani, swala la ajira pia limejitokeza. Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinaendelea. Wanaoijua Tanga wanafahamu kwamba hata wahamiaji wengi wa hapa Tanga walikuja kwa sababu ya bandari yake. Tayari tumeanza kuifufua bandari hiyo. Mizigo au mzigo umeongezeka toka tani 400,000 hadi tani 1,200,000. Ongezeko hili limeongeza ajira za vijana kwa Wanatanga vile vile. Mipango yetu ya baadaye ni kuifanya bandari ya Tanga kuwa maalum kwa mbolea na mazao ya kilimo. Tunaamini haya yatachangia pakubwa katika upatikanaji wa ajira za vijana. Vile vile miradi mbalimbali ya BBT ile ya vijana pamoja na mradi mkubwa wa umwagiliaji wa Mkomazi itachangia pakubwa katika kutengeneza ajira. Aidha, kupitia sera zetu za biashara na uwekezaji, tunaendelea kurahisisha ufanyaji wa biashara na kuvutia wawekezaji wakubwa hapa Tanga. Uwekezaji huo bila shaka utaongeza fursa za ajira kwa vijana. Ni jana tu nilikwenda kuzindua kiwanda cha chokaa na saruji cha Maweni Limestone ambacho kimeongeza ukubwa wa kiwanda, na ni wazi kuwa upanuzi huo unakuja na fursa za vijana. Ajira zilizofanywa pale baada ya upanuzi ni 824, 424 za moja kwa moja na ajira 400 zisizokuwa za moja kwa moja. Sasa viwanda vya aina hii tutaleta Tanga ili kutoa ajira kwa vijana. Lakini jambo la nne ni kuongeza uzalishaji wa korosho, kokoa na viungo. Nimefarijika sana kuona Tanga sasa wamerudi kwenye uzalishaji wa korosho, kokoa, lakini wanaweka nguvu pia kwenye uzalishaji wa viungo. Mazao yote haya yana soko kubwa sana duniani. Niombe Tanga, wilaya zile ambazo zinazalisha haya mazao waweke jitihada kubwa, waingize vijana kwenye mazao haya. Mazao haya yana bei kubwa duniani na ni mazao ya kuyachangamkia. Ndugu zangu, jambo jingine nililoliona ndani ya Tanga ni usikivu hafifu wa redio yetu ya TBC katika maeneo fulani. Nikiwa kwenye ziara hii nimebaini baadhi ya maeneo yenye changamoto za mawasiliano ya simu, usikivu hafifu wa redio yetu ya taifa. Changamoto hizi nilizibaini katika wilaya za Kilindi, Lushoto na Mkinga. Nimefuatilia suala la usikivu wa redio, nimefahamishwa kwamba mradi wa kuimarisha usikivu wa redio yetu ya taifa kwa wilaya hizo umefikia 60%. Vile vile serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa shilingi bilioni 126 unaojenga minara 758 katika mikoa 26 nchi nzima. Hivyo niwahakikishie kuwa changamoto hizi tunazifanyia kazi na muda si mrefu zitakuwa si changamoto tena. Lakini swala jingine nililoliona ndani ya mkoa wa Tanga ni suala la migogoro ya ardhi. Uwepo wa mashamba makubwa ambayo hayazalishi na hayawasaidii wananchi kuzalisha chochote. Mashamba yapo lakini hayachangii chochote ndani ya mkoa. Ndugu zangu, hali hii ni lazima ifike mwisho. Tunataka wakulima wapate soko la mazao yao, lakini tuwawezeshe wazalishe kwa wingi. Kwa hiyo nimetoa agizo kwa ofisi ya msajili wa hazina kwa kushirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ipitie vipengele vyote vya mikataba ya ubinafsishwaji na kubainisha endapo mienendo ya wawekezaji hao haivunji masharti ya mikataba yao, na kama wamevunja watushauri hatua zitakazotakiwa kuchukuliwa kwa mujibu wa mikataba husika, ili mashamba hayo, viwanda vilivyopo vilivyobinafsishwa havifanyi kazi, tuweze kuchukua hatua nyingine ili ajira zitengenezwe.
Baada ya kusema hayo niliyoyabaini, sasa niingie kwenye changamoto zilizoibuliwa hapa na mkuu wa mkoa, lakini pia na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Odo Ummy. Kwanza, barabara ya Tanga Pangani ambayo nimeshaitolea ufafanuzi na nadhani Mheshimiwa mbunge utaridhia ufafanuzi wangu. Lakini la pili, masoko yale aliyoyataja Odo Ummy, Makorora, Mlango wa Chuma, Dipsy na Mgandini, tayari tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko hayo. La tatu ni jiji la Tanga kuwa na chuo kikuu. Hili nimelichukua na utakwenda kulifanyia kazi. Nadhani pamoja nami kuna waziri wa elimu. Nilikuwa na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, basi tutalichukua kwenda kulifanyia kazi. Lakini kwa awamu ya kwanza kupitia mradi wa HEET Tanga tumeleta kampasi ya chuo kikuu Mzumbe ambayo itakuwa kule Mkinga ili ikasaidie kuchangamsha mji wa Mkinga. Lakini jengine ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema ni lile la hospitali jengo la wazazi. Basi tutaangalia jinsi inavyowezekana eneo hili likipatikana, fedha zitakuwepo. Ni muhimu kuwa na jengo la wazazi na watoto, hili tutakwenda kufanyia kazi. Swala la umeme wa REA vijijini, naibu waziri wa nishati yuko hapa ananitikisia kichwa kwamba amelichukua na watakwenda kuyafanyia kazi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye alikuwa na ombi lake uwanja wa Mkwakwani, kwamba mkoa kupatiwa uwanja mwingine, lakini nimeangalia uwanja huu ulivyo, nikamuuliza mkuu wa mkoa, huu uwanja unachukua watu wangapi? Na akaniambia watu wengi tu wanachukuliwa humu. Nadhani kinachotakiwa ni kufanyia matengenezo uwanja wa Mkwakwani ili uwanja mzuri uwe unachukua watu kwa nafasi. Kwa hiyo hilo ndugu zangu, baada ya kukamilisha viwanja vyetu vinavyokwenda kukamilika ili tuweze kuvitumia kwenye AFCON, tutaangalia sasa ukarabati wa viwanja vilivyopo katika mikoa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Tanga, sasa niwaambie Tanga ninayoitamani kama mkuu wa nchi hii. Ndugu zangu, kwanza ninatamani kuirudisha Tanga ya viwanda kama ilivyokuwa huko nyuma. Hili ndiyo tamanio langu kubwa. Na mnapozunguka Tanga mnaweza kuona hatua zimeanza kuchukuliwa. Kuna viwanda aidha vinafanyiwa utanuzi au vipya. Kuna maeneo mnaona tu majengo yanakuja. Ahadi yangu kwenu ni kulegeza masharti na kufanya masharti ya uwekezaji yawe mazuri zaidi ili wawekezaji waweze kuja kwa wingi zaidi. Hiyo ndiyo Tanga ninayotaka, ninayoitamani kuirudisha ili vijana wetu wote wapate ajira na Tanga kusiwe na watu wanazubaa kwenye vijiwe kunywa kahawa na kupiga majungu, hapana. Lakini la pili, naitamani Tanga ambayo itakuwa na utalii wa fukwe, historia na utamaduni. Tanga hii kwa maumbile yake ni kivutio tosha cha utalii. Fukwe zake, milima na miinuko yake, lakini pia utajiri wake wa kihistoria kwa kuzingatia hulka na asili ya ukarimu wa watu wa Tanga. Naamini Tanga inaweza kuwa kituo kikubwa cha utalii wa fukwe, utalii wa historia, kwa sababu kuna mapango ya Angoni, magofu ya Pangani, lakini pia misikiti ya kale, watu mashuhuri kama Shaban Robert na utalii wa kiutamaduni vile vile. Kwa hiyo Tanga mkijipanga vizuri inaweza ikawa kituo kikubwa cha utalii. Ili ndoto hii itimie, Ni lazima watu wa Tanga muwe tayari kuifanyia kazi. Ni lazima muendelee kuwa wamoja baina ya chama na serikali na wote mzungumze lugha moja. Kwa upande wa wananchi, changamkieni fursa zitokanazo na ndoto hii. Kwa mfano, bandari zipo fursa mbalimbali ikiwemo uwakala wa forodha. Jifunzeni taratibu na vigezo vya kuwa wakala wa forodha bandarini ili mnufaike na fursa hii. Haipendezi tunatanua fursa za kiuchumi, watu watoke mikoa mingine waje wafaidike na fursa hizo. Tanga, jipangeni vizuri. Kwa upande wa utalii, jifunzeni taaluma zinazohusiana na uongezaji au uongozaji wa utalii, lakini pia fungueni makampuni ya utalii. Jenga VETA hizi zikasaidie kufundisha vijana amali zilizoko katika wilaya zao. Lakini pia tumejenga chuo cha amali cha mkoa Tanga, nacho kiende kikafundishe watu au vijana katika zile sekta ambazo ni fursa.